Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika video hii nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaongeza maandishi ya Qur'ani katika smartphone yako. Jinsi ambavyo unaweza ukaongeza maandishi yanayopatikana katika app ya Qur'ani. Ni njia nyepesi sana. Cha msingi tu tizama video hii mwanzo mpaka mwisho, natumai utaelewa na utafahamu na utaongeza maandishi ya Qur'ani. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii ya Nurdin Media, basi hakikisha umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na kama uliingia katika chaneli hii na haukusubscribe, basi subscribe, kwa sababu ukisubscribe video yoyote itakayokuwa inawekwa hapa utakuwa wa kwanza kuipata. So na kushauri usiache kusubscribe. Tizama video hii mwanzo hadi mwisho, jinsi ambavyo unaweza ukaongeza maandishi ya Qur'ani katika smartphone yako.
Sasa nataka nikuonyeshe namna gani unaweza ukaongeza maandishi ya Qur'ani katika simu yako. Moja kwa moja hakikisha una application ya Qur'ani. Kama hauna basi link yake ya app hiyo nimekuwekea kwenye description, unaweza ukaingia kwenye description na ukadownload. So moja kwa moja utaifungua app yako ya Qur'ani. Sawa? Mara baada ya kuifungua sasa, nataka nikuonyeshe sasa jinsi ambavyo unaweza kuongeza maandishi. Sawa? Labda kimfano tuchukue sura hii hapa. Sura wal asr, wal asr innal insana lafi khusr. Sawa? Kama unavyoona maandishi haya ni madogo. Sasa kuna namna mbili. Kuna namna ya maandishi hayo kuyapanua na kuna namna ya kuweza kuzoom maandishi hayo yakawa karibu na screen. Sasa cha msingi sasa tutaanza na jinsi ya kuweza kuongeza maandishi, halafu tutafuatia jinsi ya kuweza kuyasogeza kwenye screen. Moja kwa moja utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa, sehemu yenye vidoti vitatu. Vidoti vitatu nadhani unaiona. Utaigusa sehemu hiyo. Yes. Aha. Baada ya hapo basi utagusa sehemu iliyoandikwa setting. Utaigusa. Yeah. Baada ya hapo utashuka chini, utashuka chini, utashuka chini, utagusa neno lililoandikwa font size. Font size. Nadhani unaliona font size, utaligusa hapa. Yes. Watakuletea option kama hizo unazoziona font size, sawa. Na hapa amekuandikia kwamba unit. Sasa hapa kwenye unit, sasa hizi unit ni maana yake zinamaanisha kwamba unataka maandishi yako yawe na ukubwa kiasi gani. Sawa? Hapo utachagua kwamba unataka yawe 42, 44, sawa. Lakini mimi napenda mara nyingi kuweka unit ya 60. 60 ndio huwa napenda kuweka. Kwa hiyo nitachagua hii hapa. Na wewe unaweza kuchagua yoyote ambayo unahitaji wewe. Sawa? Then baada hapo tutarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma basi tutachukua sura ambayo tunahitaji kusoma. Tuchukue sura hii hapa. Sura hii hapa. Yes, sura hii hapa kama mnavyoiona. Sura hii hapa. Hapa tunaona tayari maandishi tumeweza maandishi haya kuyapanua na yamekuwa ni makubwa. Sasa tunawezaje maandishi haya kuyazoom ili yawe karibu na skrini? Then hapa hapa kwenye sura unaona kuna vidoti vitatu kule juu, vidoti vitatu, basi utakwenda utavigusa, na mara baada ya kuvigusa utagusa sehemu iliyoandikwa full screen, full screen mode. Ngoja nikusogezee karibu hapa, sawa. Full screen mode utaigusa kama unavyoona hapa, sawa. Tayari maandishi yamekuwa karibu kabisa na screen. Kwa hiyo Utasoma kwa raha, utasoma ukiwa unafurahia kile ambacho unakiona, kwa sababu herufi zinaonekana, irabu zinaonekana, fatha, kasra, dhuma. Sawa? Kwa hiyo tunaweza tukarudi nyuma, kuchagua sura nyingine, sawa, labda sura kama hii hapa. Na kitu kingine nikukumbushe tu, unaona sehemu hii ambayo ina kamstari kaliko kenye rangi ya kijivu, sawa. Sehemu hii hapa aka kamstari aka unakuona ukikapandisha hivi hivi halafu ukaachia, Qur'an itakuwa inapanda, maandishi ya Qur'an itakuwa inapanda ili hali wewe unaendelea kusoma, sawa. Kwa hiyo ukizidi kuwasogeza mpaka huku chini, itazidi kupanda kwa kasi, itazidi kupanda kwa kasi kama unavyoona, sawa, itazidi kupanda kwa kasi. Na ukirudi kwa huku juu kabisa hivi, basi itakuwa inapanda taratibu taratibu kama unavyoona, sawa. Na nakukumbusha basi ndugu yangu ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, basi kama bado hauja subscribe, basi subscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na vile vile usiache kulike, kucomment na kushare. Ukisubscribe video zote zitakazokuwa zinawekwa hapa utakuwa wa kwanza kuzipata. Nashukuru sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi tu usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe.